Na hapa niko na ndugu yangu Mbotonyo, na yeye ni shabiki kindakindaki sana katika hii timu ya wananchi ya Yanga. Brother, leo kwa ni mchezo wenu wa kwanza kabisa toka ligi ianze, mnacheza na Tanzania Prison. Nilikuwa nataka nijue tathmini yako ya game ya leo.
Si tumekuja kushinda, na ndio maana kama jina la Tuisila. Tuisila maana yake tumekuja. Kisinda tumekuja kushinda. Kwa hiyo Tuisila Kisinda tumekuja kushinda. Sisi kilichotuleta hapa kushinda, sio ubabaishaji kama ule. Alafu nataka niwape tena maana halisi ya bibi na mabibi na mabwana. Hiyo ndo maana halisi ya mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana tafsiri yake ni kwamba wao wameleta CEO wa kike. Sisi tuna CEO wa kiume. Kwa hiyo mabibi wanajulikana, mabwana ndio sisi.
Sawa sawa. Na katika game ya leo utabiri wako wa magoli ni magoli mangapi?
Sina makadirio hayo. Sisi haja yetu ushindi. Iwe goli moja ziwe mbili, sisi haja yetu ushindi. Sisi tumekuja tunataka ushindi tu. It doesn't matter tutashinda ngapi. Ziwe 6, 10, hatujui hilo, lakini sisi tunataka ushindi.
Na tumeona timu nyingi zimeweza kufanya usajili mzuri, na hii ligi leo ndo ligi imeshaanza kama hivi. Unaizungumziaje tathmini ya ligi nzima itakuwaje?
Ligi ngumu kwa sababu kama umeona EF wanavyomchachafya mtu mzima huko mpaka anaenda kuwanyima goli lao, anaweka goli la offside sijui kitu gani. Hiyo tabu ni kwao. Kwa hiyo ligi sasa hivi ni ngumu na imejipanga vizuri, timu nyingi zimejipanga. Kwa hiyo hata sisi tunaenda kukutana na Prison, sio wadhaifu. Tunakutana na Prison ingawa sisi ni bora zaidi, lakini Prison ni wazuri. Tunaamini Prison wakitoka kucheza na sisi, watakapokuja kucheza na Simba, Simba ndo atagundua Prison ni wa aina gani.
Na katika leo unahisi labda nani anaweza katikisa nyavu za Prison mapema tu?
Yanga haiangalii nani anashinda. Sisi kasoro kipa tu, lakini yoyote ana uwezo wa kushinda. Sisi namba 2 anashinda, namba 3 anashinda, namba 5, namba 6, kina Tuisila wenyewe. Kuna ule mtoto ule mweupe mweupe ule Kalinyo, mwenzangu ule Mbrazili mwenzangu. Tunafanya mambo ambayo namna hiyo ya.
Na nataka nifahamu kitu cha mwisho tu, unawaambia vipi mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wao wanajitokeza uwanjani, wasiogope, wao wanajitokeza kwa wingi. Tunakuja, naona nimeona mimi pana shazi kubwa sana nje. Watu wamejitokeza wengi na wako tayari kwa ajili ya kuingia uwanjani. Kila kitu kiko sawa.
Bana, nashukuru kwa time yako baba.
Shukrani sana.
Haina noma.